Nirudie tena nawashukuru wageni wote waalikwa kwa kuja. As Haji said, haikuwa rahisi kutokana na hali ya hewa, short notice, lakini mmeweza kufanikiwa kufika kwa wingi ambao mmeujitokeza. Straight ahead, mbele yenu ni mtendaji mkuu wa Manara TV, naitwa Amina Mchuka. Tumekusanyika leo hii kwa ajili ya kujipongeza, kutoa shukurani na kutiana moyo kwa mafanikio tuliyopata ndani ya siku 100 tangu kuanzishwa kwetu, tunazoziita 100 Days of Manara TV. Kituo chetu cha habari kilianzishwa mnamo Februari 2023 na wakati tunaanza tulikuwa tuko wafanyakazi saba kama sio tisa. Bila kusahau tulikuwa tuna laptop moja, desktop mbili, kulikuwa hakuna viti, hakuna meza, hakuna extension, hakuna so many things havikuwepo ofisini. Kwa hiyo you can imagine what I'm saying is we started from the scratch. Obviously umefanyaje tena? Anyways, na tunaendelea. Obviously, kama mnavyojua kwenye kila jambo wakati kunaanza kuna changamoto nyingi sana. Na pia wakati tunasherehekea mafanikio tulikuwa tunakutana na changamoto ambazo wakati tunaanza ilikuwa kwanza ni ngumu kuaminika na baadhi ya taasisi mbalimbali, kwa sababu nadhani our esteemed boss here anajulikana na misimamo yake na kila kitu chake. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tukipita watu wanadhani labda tukitoa habari zao tutazitoa kwa njia tofauti. Kwa hiyo walituwekea vikwazo kwamba msisogee hapa, msiende huku, kwa sababu hawakutuamini na kile ambacho tulikuwa tunataka kukitoa katika jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja ambayo ni kubwa sana tulikutana nayo wakati tunaanza. Changamoto ya pili ambayo tulikutana nayo ilikuwa ni changamoto obviously ya vifaa. Kama nilivyosema, tulianza tukiwa hatuna vitu vingi sana. Laptop moja, desktop mbili, kamera ilikuwa iko moja, lakini at the same very time mmeanza, watu they don't care mna kitu gani, they just want you to deliver the best news. Kwa hiyo it was such a really hard challenge kwa sababu you're trying to struggle between not having equipment and at the same time delivering the best news and the best content. Kwa hiyo it wasn't really like the hardest thing kwa kweli. Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu tuliweza kuendelea kufanya kwa kile ambacho tulikuwa nacho kwa wakati huo. Hali kadhalika tulianza tukiwa na mdhamini mmoja au wawili, tulikuwa tuko na wadhamini wawili, K48 Security pamoja na GSM. Hao ni watu ambao walituamini toka mwanzo katika jambo letu, na niweze kuwapongeza kwa dhati kwa sababu it's not easy to believe in somebody wakati you don't even know where they're heading. Yani you're literally throwing your money and you don't even know if you're going to get it back. Kwa hiyo